Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo ilivyo kawaida na ada yetu, kila Ijumaa tutakuwa tuna kalima fupi baada ya sala na kukaribisha maswali machache ya hapa na pale. Hata ikitokea khatibu sikuwa mimi, kama ambavyo leo ilivyokuwa. Allahumma illa pale ambapo tutapata dharura kisheria, basi mtakuwa wenye kutusamehe. Kalima yetu fupi hii leo nategemea kuchukua robo saa, alafu robo saa zilizosalia kupokea maswali. Tuseme insha Allah. Ijumaa zilizopita tulikuwa tunazungumzia masharti ya kusihi kwa ndoa, na tukachukua sharti moja tu. Nani anayekumbuka sharti moja hilo? Yaani vijana sasa hivi yawezekana hata mtu akumbuki chai ya leo amekunywa ipi, nyekundu, nyeupe. Allahu akbar. Allah tuhifadhi tusipagawe kiasi hicho, tuseme amin. Naam, shehe wangu, unasikiliza kwenye simu kidogo? Sharti la kwanza kabisa katika masharti ya kusihi kwa ndoa ni ridhaa ya muolewa. Kati ya mwanamke na mwanaume, nani anayemtaka mwenzake? Mara nyingi mtakaji ni nani? Mara nyingi mposaji ni nani? Maana ni mara zote sasa wanaume ndio wanaposa, eh? Kwa kuwa mwanaume yeye anataka, basi binti anayemtaka, wanawachuoni wamejalia kuwa ridhaa yake, kuridhia kwake, kukubali kwake ni sharti miongoni mwa masharti ya kusihi kwa ndoa. Ashartu thani min shuruti sihhati nikah, sharti la pili katika masharti ya kusihi kwa ndoa, idhnul wali. Idhnul wali ni idhini ya wali. Idh annahu la nikaha illa biidhni alwali, kwa sababu hakuna ndoa itakayokubalika kisheria ila ni ile ndoa ambayo wali ameiridhia. Tuko pamoja Waislamu? Allah anasema katika sura ya 4, Suratun Nisa, anasema fankihuhunna biidhni ahlihin, fankihuhunna biidhni ahlihin, waoweni kwa idhini ya watu wao. Vijana, nataka mtege masikio. Vijana mabingwa kutorosha watoto wa watu, tegeni masikio. Hakuna ndoa bila ya idhini ya wazazi. Allah amewapa wazazi nambari mbili baada ya nani? Baada yake Allah. Sikiliza katika Suratu Luqman, Allah anasema nini? Sikiliza katika Suratu Luqman, Allah anasema nini? Allah anasema Anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir, nishukuru mie Allah na washukuru wazazi wako wawili. Takriban aya zote ambazo amejizungumzia na kuzungumzia haki zake, akimaliza kuziweka wazi haki zake, kisha anazungumzia haki ya nani? Haki ya wazazi. Hakuna ndoa bila ya idhini na ridhaa ya wazazi. Vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama hili, mulizingatie kweli kweli. Na siku hizi vijana wamekuja na mbinu moja chafu sana. Wanaanza kupendana huko mashuleni. Mtoto wa kike amezaliwa, akalelewa, akapelekwa chuo na wazazi, akapendeza na kunona, kisha wewe unakwenda kumlaghai. Mapenzi ya Kihindi ya Amitabh Bachchan, I love you, I love you too. Na siku hizi mmeendelea vijana, I love you tena haiko. Siku hizi ni love you, I imefutwa, alafu hiyo love you too, si ndio? Hamtaki tena taabu. Unasikia ukiambiwa love you unasema me too. Allah, vijana mnayajua kweli kweli. Na cha kushangaza, huyo akishakuja kuwa mke, amna cha love you wala love you too. Mwaka 2007 nakumbuka kwenye mwezi wa 6 wa 5, kuna mwanamke alinipiga simu akanambia, niko ndani ya ndoa mwaka wa 7, mume hajawahi kuniambia nakupenda. Lakini maneno yote kulaghai nilikuwa nikiyapata wakati nilikuwa mchumba wake. Mpaka imefika sehemu nikatamani, kwa nini ule uchumba usiendelee hata miaka 10 kwanza, kwa sababu nitafaidi sana, nitapata heshima kwake. Waislamu, hakuna ndoa bila ya ridhaa ya nani? Ya wazazi. Na nyinyi vijana mnaopendana maskuli huko, eti tumetoka mbali. Tumetoka wapi? Akhera. Wanapendana, wanapeana zawadi, kuna lugha kila mmoja kafa kaoza kwa mwenzake. Alafu sasa kijana wa kiume anakaribishwa nyumbani kuleta posa, wazazi eti hawana haki ya kukataa. Wakikataa ugomvi, mtoto wa kike anaanza kulia, nitakula sumu, huo ndo wangu. Yaani wazazi si wako tena, wako ni huu sasa, waliokuzaa kwa tabu, wakakulea kwa tabu, wakakupeleka skuli ukasome na si ukajuane na mwanaume. Geuza shilingi upande wa pili, dada yako utakubali kufanyiwa hayo? Wazazi wanakataa. Mama zetu hawakuwaleta baba zetu wao kwamba njoo unipose, love you, love you too, walikuwa hayapo. Mama zetu anatokea mwanaume, baba anamwambia kesho unaolewa. Baraka zilizopatikana ndio tumetokea sisi watoto wema tuliojaza msikiti huu. Mko pamoja na mimi Waislamu? Mbinu chafu waliokuja nayo vijana wa sasa, wazee wakishakataa tena wana kauli yao mbiu. Kauli mbiu ya vijana, wakikukataa mpe mimba, watakutafuta wenyewe. Mbinu ya kishetani kabisa. Na ni kweli, binti akishapata mimba, wazee hawako tayari tena muozeshe mwingine. Watapaniki, watalaani, nani huyu mwenye mzigo, mwana haramu mkubwa, mtoto atateswa, atasema ni yule mliyemkataa. Wazazi wana cool down na watasema mlete huyo mwana haramu mwenzako, mshenzi mwenzako, tukuozesheni, hatutaki fedheha sisi. Ndio wanaona kwamba sisi wajanja tumepitia mlango wa nyuma na tumehakikisha tumepata mtoto. Kumbe wanawachuoni wanasema mabunia ala alkharabi kharabu, nyumba iliyojengwa juu ya msingi ulio mbovu na nyumba yenyewe ni nini? Ni mbovu tu. Ndoa iliyoanzwa kwa zinaa haina baraka. Ndoa iliyoanzwa kukerwa Allah haina baraka. Mke alianza kupachikwa mimba hakuna baraka.
Na yule mtoto hatakuwa mtoto wako kisheria, atakuwa ni mtoto wa yule mwanamke. Unamnyima asiitwe kwa jina lako, hawezi kupata ubini wako, hawezi kuchukua kabila yako, hawezi kuchukua jina lako, hawezi kurithi mali yako. Wewe pia huwezi kurithi mali yake. Mtoto baba yake na mama yake ni mama yake. Subhanallah. Ndugu zangu, Qur'ani tukufu sura ya pili Al-Baqara, Allah anasema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, na huenda mkalichukia jambo kumbe likawa lina kheri na nyinyi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na huenda mkalipenda jambo lakini kumbe lina shari na nyinyi. Ndoa hailazimishwi. Waarabu wanasema azziwaj qism wa nasib, azziwaj qism wa nasib. Ndoa ni katika yale mafungu aliyoyagawa Allah na kuyaandika, na ni bahati kutoka kwa Allah. Wangapi ambao wamependana, mapenzi ya njiwa dume na njiwa jike, lakini mwisho wa siku hawakuoana, na nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo mke wako, mume wako, kama wanawake pia wanatusikiliza, basi ujue amekwisha andikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Cha msingi muombe mwenye kheri na usilazimishe hichi ambacho kiko mbele yako. Katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la nikaha illa biwali, hakuna ndoa itakayosihi, hakuna ndoa itakayokubalika, hakuna ndoa itakayopita kisheria ila ni ile ndoa ambayo wali ameidhinisha na kuiridhia. Nenda hata kwa kadhi wa Makka na Madina, mji aliozaliwa Mtume Muhammad na aliyofia Mtume Muhammad, akuozeshe kadhi yule bila ya ridhaa ya wazazi, ndoa ile haitokubalika. Kwa ndugu zangu, sharti la pili katika masharti ya kusihi kwa ndoa ni ipi? Ni lipi? Ridhaa ya nani? Ya wazazi. Kijana bachelor, kijana barobaro, binti bachelor barobaro, kijana handsome, binti beautiful. Vuteni picha. Wewe leo umeshaoa au umeolewa, umepata watoto, umemlea binti yako kwa shida, ukamkuza. Choice yako ni nini? Umwozeshe mwanaume ambaye unamridhia wewe, mama yake na baba yake, au mwanaume ambaye anamridhia yeye peke yake? Hapo ulipo shekhe wangu, hapo ulipo shekhe wangu, simama, jitambulishe bwana, unaitwa nani?
Naitwa Yasini Bitungwa.
Yasini.
Naam.
Unaye binti?
Naam.
Furaha yako, binti yako unataka aolewe na mwanaume aliyemtaka yeye au mwanaume mliyemtaka weye na mke wako ambaye ni mama yake mzazi binti yako?
Tunayemtaka sisi, mimi na mke.
Atokee mzazi mmoja hapa aseme, bana, mimi furaha yangu anayemtaka yeye ndo huyo huyo, awe na vyovyote itakavyokuwa, mimi na mama tunakubaliana na mwanangu. Hayuko mzazi wa aina hiyo. Hakuna mzazi ambaye hamtakii kheri binti yake. Uongo kweli? Mzazi anataka binti yake aolewe na yule ambaye wao wanamuona huyu ana maslahi na binti yao. Wazazi wako wanajua kuliko wewe, wazazi wako wana hikma kuliko wewe, wazazi wako wana akili kuliko wewe, wazazi wako wana busara kuliko wewe, wazazi wako wanajua maslahi yako kuliko wewe.
Kabla hujafikiria kumtorosha binti wa Kiislamu, kabla hujafikiria kwenda kumroga binti wa Kiislamu, kabla hujafikiria kumpa mimba mtoto wa Kiislamu, fikiria kwamba na wewe siku utakapokuwa kuja baba, binti yako naye atafanyiwa kama ulivyofanya. Albirru la yabla, wema hauozi. Wadhambu la yunsa, na madhambi hayasahauliki. Wadayanu la yamut, mlipaji Allah hafi. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, fanya utakavyo, unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Kwa leo niishie na kipengele hichi. Tumesema Ijumaa zilizopita, sharti la kwanza katika masharti ya kusihi kwa ndoa, ridhaa ya muolewa, na hawakusema ridhaa ya muoaji. Baadhi ya vitabu vya fiqh kama vile Taqrib, Fathul Qarib na vitabu vingine vingi vinasema ridha zaujaini, yani ridhaa ya muoaji na muolewa, wote wawili wawe wameridhia. Lakini katika kitabu cha Silsilatu Dhahabiyya juzuu ya 3, mwanawachuoni mtunzi wa kitabu hicho anasema kikubwa kinachozingatiwa ridhaa ya muolewa. Mara nyingi mwanamke hachagui, yeye anachaguliwa. Kweli si kweli? Na angalieni wanawake walivyo. Wanawake wako tayari kuolewa na mwanaume mwenye sura mbaya. Wanawake wako waliolewa na walemavu. Uongo kweli? Lakini nyinyi wanaume mnachagua sana. Mna shida gani nyinyi wanaume? Hebu niambieni leo, tuko peke yetu wanaume watupu msikitini hapa. Mwanamke ambaye ndo kiburudisho, mwanamke ambaye ndo kimaumbile kaumbwa na Allah ili amtulize mwanaume, starehe yako hupitia kwake, manake ndo kila kitu. Yuko tayari kuolewa na kipofu, wana huruma. Anaweza kumhurumia kipofu akasema mimi anioe huyu kwa sababu nimemhurumia. Akaolewa na kiwete, akaolewa na wewe ambaye una sura ya kazi, yeye haangalii hayo. Lakini nyinyi kwa nini mnachagua sana? Hebu niambie wanaume, mna tatizo gani wanaume nyinyi? Na Mtume anasema katika sifa kuu za kuolewa mwanamke, sifa pekee aliyoikokoteza na akaihimiza sifa gani? Dini. Mbona muangalii dini, mnaangalia mizigo? Kajisemea shehe wangu, rafiki yangu mmoja, yeye anasema mzigo tu, anasema mimi ninavyojua hakuna mzigo ambao hauna mwisho. Unasemaje? Hakuna mzigo usiofifia, mnasemaje? Hakuna uzuri usioondoka, mnasemaje? Dini inayoondoka ipo, dini inayofifia ipo, Qur'ani inayopeperuka ipo. Juzi juzi kuna mtu kanitumia klipu. Siku hizi bwana, mashekhe wa Instagram na Facebook tuko wengi bwana. Kanitumia klipu ya mtu mmoja sijui nani, anasema mwanamke hata hifadhi Qur'ani juzuu 30, afunge funga zote za sunna, amke qiyamul laili zote, kama hamkatikii mume wake kitandani hana faida. Nikasema huyu maskini wa Mungu huyu, shekhe wa kamera huyu. Mtume anasema fadhfar bidhati dini taribat yadaka, tafuta, msake, mshike mwanamke mwenye dini, utafanyaje? Hajasema bingwa kukatika wewe. Yaani leo Qur'ani inapondwa, hata hifadhi Qur'ani, Qur'ani yake haina faida, qiyamul layl haina faida, sijui swala zake hazina faida kama hakatiki.
Inna lillahi.
Hivi haya mambo kukatika si mambo yenu binafsi wenyewe? Si mnafundishana wenyewe tuko? Basi watu wanaume mnavyopenda clip kama hizo, bwana Sheikh kasema bwana, kama wewe umehifadhi Qur'ani hukatiki, Qur'ani yako inaona. Umeona mke wangu bwana, kwa hapa kukatika ndo mpango mzima. Tunajikuta kidogo kidogo tunaidharau dini, tunaweka nyuma dini, tunaweka nyuma Qur'ani, tunaweka nyuma akhlaq, tunaweka nyuma kila kitu, tunazingatia kukatika, tunazingatia na mengineyo. Haya mengine yapo tu. Afu aliyesema nani kwamba tendo la ndoa mwanamke lazima akatike? Nani aliyesema maneno haya? Astaghfirullah alazim. Kwa hiyo Waislamu, hii ni sharti la kwanza. Sharti la pili, idhini ya wali. Wakikukataa wazazi, mshukuru Allah.
Rudi katika Al-Baqara, huenda mkalipenda jambo lakini likawa lina shari nanyi. Au unasema sikubali, usiende kuroga. Ukisema sikubali, usimtoroshe. Ukisema sikubali, usije kampa ujauzito. Sikubali yako, sikubali, nitakwenda kwa Sheikh Kishki akanitetee, nitakwenda kwa shekhe fulani, najua akienda kuzungumza na wazazi watakubali. Na sisi tuko tayari mashekhe kwenda kukaa na wazazi tukawapa dawa. Ni kweli wako wazazi ambao wako nje ya sheria, hawaangalii dini, hawaangalii Qur'ani. Uwe na dini kiasi gani, unaswali swala kiasi gani, hawataki. Wao wanataka ATM, tembo kadi, visa kadi. Na Mtume hakusema hivyo. Mtume sharti la mwanaume anastahiki mke kasema ni mbili tu, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mwenye kadi mbili, tembo kadi na visa kadi, muozesheni. Ndio hadithi ilivyosema, atakapokujieni nani sasa? Mwenye mashallah Benz, atakapokujieni mwenye Prado. Mimi nakumbuka Temeke yetu hii. Temeke yetu hii ina vitu vingi sana. Yaani unajua Temeke ndio Tanzania, mjue hilo. Hiyo Dar es Salaam lenyewe ndio Temeke, mjue. Kuna siku tuliitwa katika tathmini tu ya tunapewa taarifa kama viongozi wa dini na mkuu wa mkoa kuhusiana na Dar es Salaam wanaingia kila siku wageni kutoka mikoani 400,000, kitu kama hicho. Na wilaya ambao wanakimbilia zaidi ni Temeke. Ndio ujua kama chuo cha maisha. Mwisho yule bwana akasema na wilaya inayoongoza kwa Dar es Salaam kwa kuzaliana. Akasema wilaya anakotoka Sheikh Kishki, akataja kwa jina kabisa mbele ya watu wote. Mimi nikasema takbir. Kwenye mkutano wa kiserikali. Mimi nikiitwa huwa naenda, ndio Uislamu hivyo. Usije ukaniona siku niko Ikulu ukasema najipendekeza. Sijipendekezi kwa mtu yoyote. Sihitaji CV kwa mtu yoyote, hata rais sijipendekezi kwake. Nikiitwa ni wajibu wangu kuitikia, kwa sababu sisi na serikali tunahitajiana. Sawa Waislamu, mimi nikasema takbir. Kamera zote zikanichukua mimi Kishki na shangilia. Akatokea mwingine akasema TMK wanaume. Kwa hiyo Waislamu mtosheke na hayo tu, kwamba ikiwa Allah hajakujalia jiongeze, nenda kwa wazee. Mtafute yule baba wa binti anayekukataa, mzee anayemudu. Wewe kujiongoza kwako kuwe hivyo, nenda kwa mashekhe, huyu mzee nyumba hii shehe gani wanamkubali? Unajua sisi tulivyo nyumba za Kiislamu kuna mashekhe na mashekhe wao, si ndio hivyo eh? Kuna watu na mashekhe wao. Mimi sitaki kutaja majina ya mashekhe, kuna mashehe wengine mimi sikubaliana nao kabisa, mada zao ni wanawake tu. Mtu akiongea anaongea vitu vya ajabu sana, comedy. Mimi sitakutaja majina ya watu, na watu mnapenda vitu vile. Mawaidha makali kama za kina Sheikh Kishki, watu wengine hawazitaki, wataka zile za kuchekesha, shehe nani sijui, shehe nani sijui. Mtu atamka vitu vya ajabu vya wazi wazi, wakati Mtume alikuwa na staha atamki vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza akasema akakataa mashehe wote, akamtaka shehe fulani, shehe comedy. Nimwendee kwa maslahi yako. Nataka nikupe mbinu. Wazazi wakikukataa, fanya research kupitia kwa huyo binti au familia au jirani. Nyumba hii shehe wao nani? Bana shehe hapa ambaye anasikilizwa sana mawaidha yake hapa, labda Shehe Rusaganya, mfungie safari shehe, nimekwama na wewe ndio wakukamua ile jambo. Kwa kuwa ndio shehe wa nyumba yao, mzee apindui kwa mawaidha yako. Shehe, nataka jiko, umeninyima kwa sababu moja mbili. Shehe twende, naamini shehe atakushika mkono, mtaenda pamoja. Na ukigundua kwamba ni mimi ndio shehe ambaye nakubalika nyumba ile, njoo tu, mimi nipo, sababu jambo la kheri hilo. Nitakaa na wewe, nitakuangalia vizuri, nitakuchunguza, basi twenzetu. Zikifeli mbinu hizo zote, usimpe mimba, dhambi. Mtoto ni ushahidi kwako siku ya Kiyama, umemzaa nje ya ndoa.
Ndio kuna mmoja akaniambia, bwana, ukimzalisha Mkristo nje ya ndoa, zambi sana au zambi kidogo? Nikamwambia zinaa ni zinaa tu. Akaniambia, shehe, sasa mtoto atakuwa wa nani sasa? Wangu wake? Nikamwambia wake. Kweli? Sisi si Mkristo yeye. Nikamwambia ndivyo Mtume alivyosema, mtoto alizaliwa nje ya ndoa ni wa mama na sio wa baba. Sasa ndio ukome kuzaa na watu ambao sio Waislamu, ndio mtoto anazidi kupotea kabisa, anapelekwa kanisani. Yote ni matunda ya zinaa. Kwa hiyo Waislamu, sharti la kwanza ridhaa ya binti, sharti la pili idhini ya nani? Ya wazazi. Wasipokubali, tumia njia zote nilizokupa. Mshukuru Allah, mwambie binti, sikiliza, nilikuwa na nia njema na wewe, sitaki ndoa amba hivi. Ni nani anaridhia kumwoa binti peke yake ili hali familia nzima imemtenga? Baba yake, mama yake, kaka zake, dada zake hawakuhudhuria kwenye ndoa ile, wewe unafurahi? Si uyoga. Uyoga mnaujua? Uyoga unajiotea hovyo tu bila kupandwa. Huyu hajapandwa akajiotea hovyo, huyu kapandwa kweli. Waislamu tuko pamoja? Kwa hiyo ukishindwa basi. Na mimi niko tayari kuwapokea vijana kwa manasaha, ushauri, na alhamdulillah mara nyingi napatikana hapa Ijumaa, mara zingine napatikana pale ofisini kwenye shule zetu. Ukikwama njoo uniambie tushauriane. Tunaweza tukaenda twende. Wako wengi tu mimi nishawaendea na alhamdulillah mambo yamefunguka na wakapewa majiko. Wewe kujiongeza kwako ni kujiongeza. Kwanza fanya research. Mzee huyu rafiki yake mzee. Unajua hata wazee wenyewe na ukali wake wote, ana mzee mwenzie msikitini apindui kwake, rafiki yake. Mwendee mwambie baba, mimi nimekuja, rafiki yako hataki. Mimi Muislamu, na swali sala tano, kasoro yangu mimi ni kabila yangu. Hebu nitafutieni kwenye hadithi za Mtume kama kuna ukabila. Kasoro yangu mimi fedha sina, similiki Prado. Sasa vijana wa Dar es Salaam watemeke hasa wanaazima magari kwa watu siku ya kuposa. Kwa sababu kuna wazazi wana tabia ya kuchungulia wapi dirishani. Kwanza tumwangalie kwanza kajaje huyo? Kaja na bajaji, kaja na bodaboda, kaja na baiskeli. Wakichungulia kwa jamaa ana chuma imetulia Prado. Baba, Prado ya kuazima ile. Anamtoa binti yake kwa sababu mposaji kaja na nini? Na Prado. Akishaingia ndani ya ndoa anashangaa ile Prado imepeperuka, imepaa, imeota mbawa. Kumbe ya kuazima. Haya ndo madhara ya wazazi kuzingatia mali na magari na kutozingatia dini na tabia. Baada ya kusema hayo, naomba nipokee maswali matatu tu. Mtaniwe radhi kwa sababu pia nina wageni nyumbani. Barakallahu fikum. Ijumaa ijayo tutaendelea na sharti la tatu katika masharti ya kusihi kwa ndoa insha Allahu taala. Karibuni tufungue mlango wa maswali sasa insha Allah. Naomba asizidi matatu. Sheikh, karibu, naona wewe ndio umekuwa kwanza kuuliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Niliwahi kusikia na kuona kuwa kuna ndoa zinaitwa ndoa za mkeka, kuwa wamekutwa kati ya mume, kati ya kijana na msichana. Baada ya kuwashika wazazi wanaamua kuwa hawa tuwaozeshe. Sasa hapa kuna sharti mbili. Kuna sharti ya kuwa muolewaji akubali na sharti ya wazazi waridhie. Tunaenda katika kesi hii, msichana anasema huyu mimi sikubali kuolewa naye, lakini amekamatwa naye huko, wako chumbani huko, wako nini, na wazazi anasema sisi lazima tukuozeshe. Sasa hapo nataka ufafanuzi kidogo katika ridhaa hizo zote mbili. Kwa mwanamke anatakiwa awe na ridhaa katika kuolewa na wazazi wawe na ridhaa katika kuozesha. Wazazi wamekuja wanasema tuna ridhaa tukuozeshe kwa sababu unaofanya ni uchafu, na msichana anasema mimi siko ridhaa kuolewa na huyu mwanamke.
Haya, anauliza kuhusiana ndoa ya mkeka. Mimi ninavyofahamu ndoa zote zinafungishwa juu ya mkeka na juu ya mazulia. Mnasemaje? Au kuna ndoa zinafungishwa kwenye madawati? Lakini kwa nini umeitwa ndoa ya mkeka? Na kwa lugha nyingine sasa muajala, eh? Kimuajala neno la Kiarabu ni muajjala, ndoa inayoharakishwa. Kiarabu hiyo ni ajjala yuajjilu muajjala, ndoa ya haraka.
Kwa hiyo Kiswahili asilimia kubwa ni Kiarabu, sawa? Ndoa ya mwajala inafaa ikiwa masharti yake yatatimia. Shehe anasema binti kagoma, kasema mie sitaki kuolewa, huyu sio mwanaume namfikiria kuwa baba wa watoto wangu. Binti akishakataa kuolewa pale, kusema la haki, hakuna ndoa. Na Mtume zama zake wazinifu walikuwa wanafumaniwa, dawa haikuwa kuwaozesha, dawa walikuwa wanachapwa bakora 100 kama hawajaoa, na kama wamo ndani ya ndoa ni kupigwa mawe mpaka wanakufa. Wewe fikiria Uislamu dini ya huruma, lakini mtu akiwa kwenye ndoa akizini kupigwa mawe mpaka kufa. Na leo wanaongoza kwa zinaa ni sisi ambao tuko ndani ya ndoa. Na Qur'ani imeturuhusu kuoa zaidi ya mwanamke mmoja. Sasa si uhalalishe oa wa pili, utosheki, piga watatu, utosheki wanne. Kama wanne tena kutoshe, basi utakuwa wewe tembo, sio binadamu. Kwa hiyo kama sharti moja hapo limekosekana, pale ndoa haiwezi kuswihi. Naam, shekhe wangu, karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nami naomba kuuliza kwenye idhini ya walii. Je, kama kutoa idhini kwa mtu mwingine na kama walii yuko pale, je, inafaa au haifai?
Barakallahu fik. Shukran. Anasema wali kutoa idhni ili hali yuko ndani ya msikiti, anampa madaraka, anajivua madaraka na kumpa mwingine aozeshe, hili linafaa au halifai? Wengi katika wanawachuoni hili wanalikataa. Wanasema maadama umeshafika mpaka pale, kipi kinachokukwaza wewe pale pale kumshika mkono mkwe wako na kumwozesha binti yako uliyemzaa mwenyewe ukamlea kwa mikono yako ya halali? Kwa nini siku ya mwisho usimkabidhi mwenyewe kwa mikono yako yule mwanaume? Ikiwa una dharura, unaumwa au umesafiri, unaweza kumwakilisha mtu, lakini akiwa pale pale, kusema la haki, wanawachuoni wengi wanalikataa hilo, wanasema simamia mwenyewe. Lakini leo utamkuta baba anakwambia, ah, mjomba, mjomba, mjomba ndo mama, ozesha. Bahati mbaya wajomba tunawapenda. Waarabu wanasema ilkhal walid, ilkhal walid, mjomba ni mzazi kabisa. Lakini sheria ya Mungu na Mtume haikumuingiza mjomba katika mtiririko wa nani? Wa mawalii. Uwalii ni upande wa kiumeni, sio upande wa kikeni. Tumeelewana ndugu zangu eh? Kwa hiyo mzazi ukiwa pale pale, simamia mwenyewe. Ikiwa haupo, unaweza kumpa idhini yoyote, hata mjomba unaweza kumpa idhini, kwa sababu atasema ninakuozesha kwa idhini ya nani? Ya walii wake. Kama ambavyo unaweza kumtuma mtu yoyote ambaye hata hahusiani na binti yako kwa ile power of attorney uliompa wewe. Tumeelewana eh? Lakini kuwepo pale Sheikh, hata watu watakushangaa. Naam, karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Nina swali moja. Swali langu linatokana katika aya ya Allah katika surati Nur. Allah anasema azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zani au mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin. Swali langu nilikuwa naomba tafsiri sahihi ya hii aya, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifasiri hii aya kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo nilikuwa naomba tafsiri sahihi ya hii aya.
Aya ya pili katika suratu Nur, azaniyatu azani azani la yankihu illa zaniya, mzinifu wa kiume haowi ila mzinifu wa kike. Yaani mzinifu haowi ila mzinifu mwenzake, na mzinifu wa kike haolewi ila na mzinifu wa kiume, na hayo yameharamishwa juu ya waumini. Tafsiri halisi ya aya hii, mzinifu ambaye hajaacha zinaa, yumo ndani ya toba, si ruhusa kuolewa. Ambaye hajaacha zinaa si ruhusa kuolewa ila na mzinifu mwenzake wa kiume. Umeelewa eh? Kuna watu wanasema kwamba muda kuwa ni mzinifu na mzinifu kwamba lazima waoane, wakileta toba kwamba mzinifu azani la yankihu illa zania wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrik.
Mzinifu wa kiume haowi ila mzinifu wa kike, na mzinifu wa kike haolewi ila na mzinifu wa kiume. Wanawachuoni wa tafsiri wanasema ya kuwa fi athnai zina, pale wanapokuwa wanaishi kwenye zinaa. Yaani wewe sasa hivi utoke hapa muumini hujui zinaa, uende Sokota pale saa 4 usiku, Temeke yetu nayo imechafuka sana. Saa 4 usiku hapa Temeke wanajiuza wanawake. Uende ukamfuata mwanamke umempenda, alafu umefika dawa sasa bana, kwa nini sikuweke ndani tu? Wako waliokota wanawake kwa njia hiyo, mnajua hivyo? Kwa nini sikuweke ndani tu? Mungu anasema hapana, yule ni mzinifu, atubie kwanza. Akitubia muumini, shekhe, unaweza kumuoa kwa sababu kashatubu, haitwi tena mzinifu. Kwa hiyo aliyomo ndani ya zinaa, anaishi ndani ya maisha ya zinaa, haowi ila yule mzinifu mwenzake, na huyu haolewi ila na mzinifu mwenzake. Na hilo limeharamishwa juu ya waumini, bimaana muumini kumwoa mwanamke ambaye yumo ndani ya maisha ya zinaa. Tumeelewana Waislamu? Na ndio maana katika masharti ya mwanaume na mwanamke wa kizini, boyfriend girlfriend, mnakwenda miaka miwili mitatu, sasa wanaye bora tutimize. Sheria inakwambia bwana, ndoa ile haitokubalika ila kwa masharti haya mawili. Watu wanaoana tu shekhe, ujue bila kuangalia masharti. Kwanza mulete toba ya dhati wewe na yeye, musafishe faili lenu mbele ya Allah. Imam Ahmad anasema watu wakae, wapewe siku tatu kando, wakae kando siku tatu, watenganishwe siku tatu ili waweze kuleta toba mbele ya Allah. Kila mmoja, mwanaume atubie kwa Allah, mwanamke atubie kwa Allah kwa zinaa aliyofanya kwa miaka yote kuikana na mwenzake unyumba. Jambo la pili, mwanamke achunguzwe kama mjamzito. Kama alipata ujauzito hasifungishwe ndoa mpaka pale ambapo atakapojifungua. Nimeeleweka eh? Kwa hiyo leo muumini unaswali sala tano, unataka kumuoa mwanamke ambaye ni kahaba, mzinifu, yuko wazi, haifai mpaka atubie na arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah sema al-khabithatu lilkhabithina, wanawake wachafu ni kwa wanaume wachafu na wanaume wachafu ni kwa ajili ya wanawake wachafu. Naam, nitakuongeza kitu, naomba tuishie upande huu huko hatutarudi tena, mtatusamee, tutafanya kila Ijumaa inshallah. Naam,
Sawa. Hapo kutokana na maelezo yako nilikuwa nauliza, na je, wale ambao wanaofasiri kwamba Allah amekanusha kwamba mzinifu wa kiume hataweza kumuoa mzinifu mwanamke isipokuwa mshiriki au mshirikina, na mzinifu mwanamke hataweza kuolewa isipokuwa na mzinifu mwanaume au mshirikina, na hiyo imeharamishwa kwa waumini. Yaani wakitafsiri kwamba Allah amekanusha kwamba hilo halitaweza kutokea. Je, hilo vipi?
shida ipo kwenye lam, lugha ya Kiarabu. La azani la la ziko aina nyingi. Kuna lam inaitwa nafia na kuna lam inaitwa nahia. Kuna lam ya kukataza na kuna lam ya kukanusha. Sasa hebu niambie, wao wanakanusha wanakataza?
Wanakanusha.
Kwamba haiwezi kutokea mzinifu kuoa ila mzinifu mwenzake. Sasa aya imekuja kumalizia wahurrima dhalika ala almu'minina, na yameharamishwa hayo juu ya waumini. Sasa itakuwa hii aya hii la ya kukanusha kukataza, haitakuwa kukanusha, itakuwa kukataza, kwa sababu Allah kaja mwishoni kakata kabisa shauri akasema na hilo ni haramu kwa muumini wa kiume kumuoa mzinifu au kumuoa mshirikina. Naam, karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaishia,
Yani al-akhi hapo ilikuwa muelewa.
utarudi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi nina maswali mawili mafupi. La kwanza ni nimeona mimi kuna watu wanajiita masalafi wamemuozesha binti ambaye alipewa ujauzito huko nje ya ndoa. Wao wakaona kwamba ili tulifanye hili isije ikakuwa, akaozeshwa. Swali langu, ndoa hiyo ikoje? La kwanza. La pili, tuchukulie mfano mimi ni msanii natokea Tanga, halafu nikachukua, wanajua kabisa watu kwamba mimi ni msanii, nikaamua kujenga msikiti kule Tanga kupitia usanii wangu huo huo, halafu najenga na madrasa kupitia huo huo usanii wangu. Je, msikiti huo nikawaita mashehe, halafu viongozi wa dini wauzindue msikiti ule kwa ajili watu wafanye ibada na madrasa ile, maana yake ili watu wasome. Je, amali hizi ambazo zimetokana na mimi najua ni msanii hasa, Kwa hao mashehe, alafu wananiita mimi shehe fulani, ostazi fulani ambaye ni msanii, hukumu yake ikoje kwenye msikiti huo na madrasa?
Ana maswali mawili. Swali la kwanza anasema wako watu wanajiita masalafi, na nukuu, na nikikosea utaniambia kama nimekosea, eh? Wamemwozesha binti aliyepewa ujauzito kwa haraka haraka ili kufunika kombe mwanaharamu apite, kuficha. Unajua ukiona watu wanaozeshana hii, unajua wanaficha tu ile aibu, kwa sababu vile vitumbo huwa vikawii kufanyaje, kujitokeza. Hili likoje? Hili nimeshawahi kulitolea khutba, nakumbuka miaka 5 iliyopita juu ya mimbari hii tukufu. Wanawachuoni wana kauli mbili ya mwanamke mjamzito kuolewa. Wanakubaliana ya kuwa mwanamke aliyepata ujauzito ndani ya ndoa haifai kabisa kumwoa, lazima atakuwa na mume. Kama mume kafa, yumo ndani ya eda mpaka ajifungue, ndio eda yake inaisha. Wakaja kuikhtilafiana ujauzito wa haramu wa zinaa. Abu Hanifa anasema amuoe, lakini asimuingilie mpaka ajifungue. Kwa nini? Lialla yakhtalita ma'ul halali ma'a ma'il fasid, maji ya halali yasije kuchanganyika na maji machafu. Imam Shafi akasema hapana, kama unakubali wewe ndoa ile kupita, unamzuia vipi mtu halali yake tendo la ndoa? Na tangia lini haramu inazuia halali? Tuko pamoja eh? Kwamba anamuoa na anamuingilia. Imam Ahmad ibn Hanbal wakaja na ushahidi kabisa, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tutau hamilun hatta tadaa, si ruhusa mwanamke mjamzito kuolewa mpaka ajifungue. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Na Qur'an nasema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, wanawake wajawazito muda wao wa kuhesabu eda zao ni mpaka pale watakapojifungua. Kwa hiyo haifai kumwozesha mwanamke mjamzito, kwa sababu waliokataza hilo wana ushahidi mzito kuliko wale walioruhusu. Swali lake la pili anasema yeye ni mtu wa Tanga, na akasema mfano mimi ni msanii, nimeenda kwetu Tanga, nimejenga msikiti na madrasa. Ndio hivyo eh? Maelezo yameishia hapa, kuna mwingine nimesahau.
Haya, naendelea. Ndio hapo hapo ndio nakuja hiyo.
Alafu mashehe sio walifanyaje sio?
Yaani mimi ni msanii, nimeenda Tanga kwa ajili ya show zangu za usanii, lakini kule Tanga nimejenga msikiti, alafu msikiti umekamilika. Kwa hiyo kwenye show zangu ninazotaka kwenda kupiga Tanga, kwa sababu ni kwetu,
Nenda kupiga ndege wawili kwa jiwe moja.
nikaamua ni msikiti ule nao niuzindue na mashehe wapo na madrasa.
Waislamu nimeelewa. Anasema kwamba mimi ni msanii, anasema yeye, sio mimi jamani eh? Maanake amkawi kuchukua kipande kidogo tap. Alafu Kishki anasema mimi msanii. Hizi zama ngumu hizi. Hizi zama Sheikh, unaweza kama mimbarini hivi ukatengenezewa picha umemshika mwanamke hivi. Si mnajua? Wewe ukiona kitu yani lazima uulize, ufuatilie. Kuna editing sana siku hizi. Anasema yeye anatoa mfano, yeye sio msanii, sura yake inaonyesha kabisa huyu ni muumini kabisa eh? Ametoa mfano, anasema kwa mfano mimi ni mtu wa Tanga na ni msanii. Sasa kule kwetu nimejenga msikiti na madrasa. Kisha nina show zangu naenda kupiga vitu huko. Nikaenda kupiga vitu pale show zangu, baada ya hapo nikaenda kufungua msikiti wangu na madrasa yangu. Na maisha kule umenipokea vizuri na kila kitu. Nini hukumu ya jambo hilo? Hili mimi niseme tu kwamba imetokea katika nchi yetu upande wa Kigoma kama sikosei. Na mpaka sasa simu yangu ina message 32. Waislamu wananiuliza swali hilo. Wengine katika peji zangu za Instagram wananifuata private, wengine katika public kabisa wametuma message, katika simu zangu za WhatsApp napokea message hizo. Watu wapo katika mkanganyiko mkubwa sana. Labda mniombee dua. Mniombee nini? Dua. Nije Ijumaa ijayo na khutba kabisa. Nije Ijumaa ijayo na khutba kabisa. Hukumu ya kujenga misikiti kwa mali ya haramu. Lakini ili msiondoke Patupu. Na kupeni aya tu katika suratu At-Tauba, na hapa ndo tutakapomalizia. Mliobakia mtanisamee, tutamalizana Ijumaa ijayo jamani, eh? Allah anametaja sifa tano za wenye kujenga nyumba zake. Sifa tano za wenye kujenga nini? Nyumba zake, katika sura ya 9 At-Tauba, pale aliposema innama ya'muru masajid Allahi man amana billah, hakika si vinginevyo wanaojenga na kusimamisha na kung'arisha na kuimarisha nyumba za Allah, sifa yao ya kwanza kabisa ni wale waliomwamini Allah. Ukirudi katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa, al-imanu huwa at-taqriru at-tamu wat-tasdiqu bil-lisani wal-iqraru bil-qalbi wal-amalu bil-jawarihi wal-arkan. Tasdiqun bil-jinan wa nutqun bil-lisan wa amalun bil-jawarihi wal-arkan wa at-taqriru at-tam. Imani ni kukiri kulikotimia, kusadiki moyoni, kutamka ulimini na kisha kuleta vitendo vya kiimani. Wal imanu inda ahli sunna wal jamaa qaulun wa amal. Imani ni vitu viwili, kauli, maneno na vitendo. Asiye swali ana imani? Sasa tuwachunguze hawa vijana wetu, Mwenyezi Mungu awaongoze, tuseme amini. Na mara nyingi tukiulizwa maswali haya kisha tukaja kuyajibu, wako washabiki wao tena wengine wanaswali swala tano, wanaanza kusema shehe anatafuta kiki hapo. Mimi ni famous siku nyingi, ni maarufu, hakuna asiyenijua, na umaarufu wangu alhamdulillah haujatokana na 1 2 3 4 5 6 yo ye yu yi, haijatokana hivyo. Ni qala Allahu qala Rasulullah. Kwa hiyo sina haja ya kujiongezea kiki zaidi kupitia mgongo wa msanii, kwa sababu msanii nikipanda mgongo wake hawezi kunipeleka peponi, sana sana atanipeleka motoni tu. Tuko pamoja Waislamu, eh? Kwa hiyo nyinyi mnawapenda penda vijana, vumilieni tu vijana wakichapwa kidogo, kwa sababu ni wajibu wetu sisi kukataza maovu, si ndio jamani, eh? Kwa hiyo sifa ya kwanza ni wale waliomwamini Allah. Ni yupi msanii aliyomwamini Allah mnayemuona anajihusisha na vitendo vya kiimani kabisa kwa 100%? Na kwa kusikitisha wengi wao ni Waislamu. Na sisi tunapowakemea, tunapotoa mawaidha kama haya, tunawapenda, tunawazindua warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya kwanza waliomwamini Allah. Sifa ya pili wal yaumil akhir, na wakaamini siku ya mwisho. Sifa ya tatu wa aqama salah, na akasimamisha salah. Asiyeswali akijenga msikiti, msikiti utamfaa? Huyu star aliyojenga msikiti anaswali? Manake amekosa zile wasifu wa yeye kuwa mjenzi wa nyumba za Allah, si ndio? Wa ata zaka, sifa ya nne, na akatoa zaka. Na sifa ya tano, walam yakhsha illa Allah, na hakumuogopa illa Allah. Faasa ulaika an yakunu min almuhtadin, huenda hawa wakawa miongoni mwa wale walioongoka, waliomwamini Allah na siku ya mwisho, wakasimamisha sala tano, wakatoa zaka, hawakumhofia illa Allah. Tuko pamoja Waislamu? Hii aya inakupeni picha tu kwamba ni nani msikiti wa msikiti upi, ni mjenzi yupi wa msikiti ambaye ujenzi wako unakubalika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au hamjaelewa tu aya bado? Lakini naomba mniombee dua, Ijumaa ijayo hotuba yangu itakuwa hiyo, hukumu ya kujenga msikiti kwa mali tata. Na sisi ni watu wa dalili, si mnatuelewa? Tutakuja na dalili kwenye mimbari hii tukufu. Allah tupe nguvu katika hilo, na hatutojeruhi mtu, hatuna mawaidha kujeruhi mtu, ila ukweli tunauweka wazi kama ni ukweli. Tumeelewana Waislamu? Huenda kupitia mawaidha haya wakaongoka. Mpaka mtu anajenga msikiti, kuna kitu kinamsukuma pia kwenye nafsi yake, si ndio? Sasa udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu jumla jumla.
Alafu unakwenda kuzindua nani nini? Unakwenda kupiga show kwanza. Alafu unakuja kufungua msikiti. Ah, jamani, hata mtoto wa Nasari mwenyewe anaona kabisa hii haijakaa sawa hii. Kwa hiyo mimi naomba tuishie hapo mpaka Ijumaa ijayo Allah akipenda, na niombeni dua, Allah nipe taufik, anipe nguvu, anipe siha, ili khutba yetu tena muwai mapema kwelikweli. Khutba yetu ya Ijumaa ijayo tutazungumzia hukumu ya kujenga misikiti kwa mali tata, kwa sababu maswali haya tunaulizwa we mpaka tunachoka kuyajibu. Atakayetuuliza tutamwambia rejea YouTube, utaona mada hii tumekwisha izungumzia. Tuko pamoja Waislamu? اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا، أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.